Kujua utakuwa na mwisho mzuri ni vile ibada zinavyokufanya leo. Kujua hizi ibada zitakufanya kuwa na mwisho mzuri ni ile hali ambayo unaendelea nayo kupitia ibada. Usitazamie sana uzuri wa Mungu mpaka uzeeke tu. Ni ile hali ambayo inaendelea. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana, niliona uzuri wa Mungu. Yaani nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Yaani tangu kijana wema wa Mungu nilianza kuona tangu kijana na sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki. Na maana hiyo, ina maana tangu mwenyewe nikiwa kijana nilianza kuona wema wa Mungu. Nilianza kuona wema wa Mungu. Sasa unaweza kusema wema wa Mungu ni upi? Ni ule ambayo namna ulivyokuwa unataabika na magonjwa kwenye mwili na leo kuwa salama. Hiyo ni indicator ambayo inaonyesha utakuwa na uzee wenye baraka. Hiyo ni indicator, ni kile kipimo cha masumbufu ya shetani yalivyotoka kupitia ibada. Hicho ni kipimo ambacho kinaonyesha ni indicator inaelekea sehemu gani. Leo utaelekea sehemu gani? Kwa sababu Mungu ameweka kupa taji ya fadhili mpaka uzeeke. Huyo.